Hebu sogeza yale maombi yaliyolemea moyo wako asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, hii ni neema ya ajabu kuwa watoto wako. Naam, e Bwana, ndivyo tulivyo. Asante kwa ajili ya asubuhi na alfajiri
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life.
na wanaokata tamaa na kuvunjika moyo, waliopata hasara kwenye makampuni yao, wenye makesi mahakamani, wenye dhiki na adha na mateso, waliochoka na kuvunjika moyo.
I'm so
E Mungu, usikie sala na dua na maombi, ukawasaidia wale ambao wana madeni yaliyorundikana na riba na kuchoka na kukata tamaa. Nguvu yako ya ajabu ikaonekane. Tuwaombea e Bwana Mungu wa majeshi watoto wako ambao wanahudhuria semina hii, wale walioko hapa na wale walio mbali wanaoisikia sauti hii. Bwana, ukabadilishe mindset za watoto wako, ukatufanye kuwa watu wapya. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Asante kwa sababu unaishi, asante kwa sababu unamiliki, asante kwa sababu unatawala. Ruhusu nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu kae katikati yetu, na utuponye kwa neno lako, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Mioyo yetu inakushangilia. Sifa hizi ni zako Bwana, kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Jesus.
Nipitapo majaribu
Hebu imba pamoja nasi chorus hii. Haleluya.
katikati ya miiba, nitatosheka kwa kuwa unanifikiri. Nipitapo
Nipitapo majaribu katikati ya miiba, nitatosheka kwa kuwa unanifikiri.
katikati, yes, unanifikiri. Nipitapo, nipitapo
Nipitapo majaribu katikati ya miiba, nitatosheka kwa kuwa
katikati, nitatosheka.
Wewe Bwana, oh, una he Bwana, oh, nahitaji kitu. Wewe Bwana, oh, unanifi we Bwana, nahitaji Yesu, wewe Bwana Yesu una waniwa, nahitaji Yesu, wewe mfalme wa wafalme. Shida, shida, shida.
Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho yananikumbusha, unanifikiri.
Aha. Maisha mwisho yananikumbusha Bwana, wewe Bwana wanitosha. Shida zije au zisije,
Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho yananikumbusha, unanifikiri,
maisha bora au ya shida, mwisho Bwana ninakumbuka Bwana, wewe Bwana, oh, una
unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani?
he Bwana, oh, wewe Bwana
Wewe wanitosha,
Yesu una
unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani?
waniwaza Bwana, nahitaji Yesu, nahitaji Yesu, wewe mfalme
Wewe wanitosha,
una Yesu,
unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani?
waniwaza Bwana, nahitaji Yesu, wewe
Wewe
nitosha.
Asante sana. Mungu awabariki praise team. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na ninayo heshima kubwa na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya Morning Glory, the School of Healing, mahali ambako Mungu wetu amesema nasi kila mara. Ni ibada ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii ya 8 katika mfululizo wa maombi yetu ya kufunga tunapomalizia mwaka huu na kwenda kwenye mwaka mwingine. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami kitabu cha Wafalme wa Pili, ule mlango wa 7. Kitabu cha Wafalme wa Pili, ule mlango wa 7. Tasoma mstari wa kwanza na kuendelea kidogo, mistari michache mwanzoni. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 7, tasoma mistari michache ya mwanzoni. Kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 7, tasoma mistari kadhaa Na mimi ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Basi kulikuwako watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Mbona tunakaa hapa hata tufe? Mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya kupambazuka, ili waende mpaka kituo cha Washami. Basi wakaondoka kabla ya kupambazuka. Wakaondoka kabla ya kupambazuka. Ahimidiwe Mungu kwa ajili ya ninyi watu wa Morning Glory ambao mnaondoka nyumbani kwenu kabla ya kupambazuka. You will be this, my God. Ni lazima jambo jipya litokee kwenye maisha yako. Wakaondoka kabla ya mapambazuko. Wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kituo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza tukingoja hata kutakapopambazuka. Tukingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Nao mabawabu wakawaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, mioyo yetu inakuinamia na kukusujudia. Hekima yote na maarifa na ufahamu wote hutoka kwako. Asante kwa sababu ni mkono wako uliotufinyanga, ni pumzi ya uhai uliotupulizia. Katika hiyo tunaenda, maana tumeumbwa kwa mfano wako.
Yatosha, saa imefika useme na ulimwengu waziwazi, seme na watoto wako wanaokusikia dunia nzima. Ulitume neno lako lisikurudie bure, lakini ubadilishe mindset za watoto wako, mtazamo wa kifikra, mtazamo wa kinafsi, acha ukabadilishwe asubuhi ya leo. Litume neno lako lisikurudie bure, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen. Alafu inua mkono wako, pigie tena Bwana makofi. Haleluya. Mabibi na mabwana, semina yetu ya ndani ambayo leo ni siku ya pili, Jumanne, anza Jumatatu jana, na tuna kichwa kinachosema kuomba na kufikiri. Kuomba na kufikiri, praying and thinking. Na tumeangalia mambo kadha wa kadha hapa, lakini tangu jana tunaweka msingi ili kufika mahali ambako tunaweza kusonga mbele. Neno kuu ambalo linatuongoza katika kichwa hiki cha kuomba na kufikiri ni kutoka kitabu cha Yeremia ule mlango wa 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Kuomba na kufikiri. Na tumeangalia mambo kadha wa kadha ambayo yanatupa nafasi ya kuzungumza zaidi juu ya theolojia ya kufikiri na theolojia ya mawazo, na namna ambavyo kuomba peke yake hakutoshi, lakini pia ukiomba na ukiishia hapo bila kufikiri, lile jambo uliloomba litatokea, lakini halitatokea kwako, litatokea kwa mtu mwingine. Na ndiyo maana tumejaribu kuzungumza, sijaanza kufundisha bado, ni msingi tu kama introduction ya philosophy ya yale ambayo tunataka kuangalia, falsafa ambayo tunazungumza juu ya kuomba na kufikiri. Na pengine nikasema ni muhimu sana wakati mwingine kukuonyesha namna ambavyo tunatamani uelewe, kwa sababu somo lenyewe ni gumu, na nikienda na ugumu ulivyo hapo, kiukweli kuna watu ambao darasa hili watakimbia. Lakini nia yetu sisi na kwa neema ya Mungu ni kubadilisha mindset yako. Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu tumpigie tena Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. For I know the plan I have for you, says the Lord. They are plans for good and not for disaster, to give you a future and a hope. Nayajua mawazo ninayokuwazia. Na jana nimezungumza namna au maarifa ya kuunganisha mawazo ulionayo na mawazo ya Mungu. Mabibi na mabwana, tunataka kuzungumza nguvu ya kufikiri, nguvu ya fikra, nguvu ya mawazo. Na nimesema tena na hapa nataka nirudie tena kauli mbiu ambayo tunaiangalia kama mawazo ya kawaida, lakini kama motivational, maneno ya kutuhamasisha aliyotamka mwana Apollo au mwanaanga wa Marekani anaitwa Carl Sagan miaka ya 60, akasema hivi: imagination will often carry us to the worlds that never were, but without it we go nowhere. Nataka kuzungumza nini hapa? Tafsiri yake, wakati wote fikra au mawazo hutupeleka kwenye ulimwengu ambao haujakuwepo kamwe. Wakati wote fikra au mawazo hutupeleka kwenye ulimwengu ambao haujakuwemo kamwe. Lakini bila fikra au mawazo hatuendi popote. Tafsiri ya mchungaji Profesa Manga wa Tumaini University. Mabibi na mabwana, tumesoma juu ya kitabu hiki cha Wafalme wa Pili ambacho jana nimezungumza habari zake usiku jioni. Hapa asubuhi ya leo nataka kusummarize. Biblia inasema wakati Elisha alipokwisha kuomba na nchi ikiwa ina njaa na uhitaji mkubwa wa chakula, na mfalme akiwa hana majibu juu ya nchi, au president wakati huo akiwa hana majibu juu ya uwezo wa kupata chakula, wakati watu wakiwa wanakula mavi ya njiwa, wananunua kibaba au kibakuli cha mavi ya njiwa kwa vipande 30 vya fedha. Na the same time nchi ikiwa kwenye scarcity, kwenye njaa na uhitaji mkubwa, Biblia inasema wenye ukoma ambao wametengwa kwa desturi za Wayahudi, kwa desturi za Wayahudi wametengwa, hawana nafasi ya kukubalika katika jamii kwa sababu ya ukoma waliokuwa nao kabla ya mapambazuko. Biblia inasema walifikiri. Fikra ni kwa fikra peke yake inayoweza kukuondoa kwenye ulimwengu ulioko sasa na kukupeleka kwenye ulimwengu mwingine, the power of imagination. Na Biblia inasema wakaondoka alfajiri na mapema kabla ya kupambazuka, wakaenda katika hema ya Washami, wakakusanya vyakula wakala, wakakusanya fedha na dhahabu na vitu vya thamani, wakaenda wakavificha. Hapa nina hoja ya mambo mawili ambayo jana sikuimalizia. Hoja ya kwanza, ukiamua kuwa mtu wa kufikiria, ukiamua na ukaanza kutengeneza mpango binafsi wa kuwaza na kujikonekti na mawazo ya Mungu, ukumbuke ya kwamba mawazo ya Mungu ya kuilisha nchi iachane na mavi ya njiwa is there. Mawazo ya amani kwa sababu ya maombi ya Elisha ya kuilisha nchi, hayo maombi yalikuwa pale, hayo mawazo yalikuwa juu ya uso wa nchi. Ni kama mtandao unaotafuta king'amuzi. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kwa hiyo waliokuwa wamewaza ni wenye ukoma. Rahisi ya kuwaza. Elisha aliomba lakini hakufikiri, hakuhangaika kufanya research. Lakini ghafla wenye ukoma walivyoamua kuwaza, Biblia inasema Mungu akawatumia ijapokuwa walikuwa najisi. Ndio maana nimekuambia ukiwa unaomba na bila kufikiri, usishangae wewe ni mlokole, unanena kwa lugha, unaombea mambo, lakini Mhindi anayeabudu ng'ombe yake asubuhi na kisanamu chake pale Kariakoo na kauvumba akafukiza kwenye uvumba, atamaliza yale maombi yako yataingia kwenye fikra zake, kwa sababu ana uwezo wa kufikiri. Ataabudu kindama chake, na saizi anapuliza tu, anapuliza pale anachoma choma viubani vyake kwenye duka, na utashangaa atafanya wonders. Kwa nini? Kwa sababu yale ambayo yanahitajika kwenye jamii, Mungu ni provider atakayatoa kwenye jamii, lakini yatapitia kwa watu wanaofikiri. Haujanielewa sawa sawa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Nakwambia hivi, wenye ukoma walikuwa hawana haki kwa Torati ya Musa, wametengwa na madhabahu. Lakini kwa sababu walifikiri, Mawazo ya Mungu ya kulisha nchi yalipitia kwenye mikono yao. Na ni pale walipofikiri wakasema tutakaa hapa. Proposal yao ina title inasema hivi: tutakaa hapa hata lini? Tutakaa hapa mpaka tufe? Mbona tunakaa hapa mpaka kufa? Kitu cha kwanza, mtu ambaye anaanza kufikiri ameichoka hali ambayo anayo. Na watu ambao hawajawahi kuchoka haki waliokuwa nayo wanajaribu kuizoea, na unavumilia kuzoea. Hakuna, Mungu hajamuumba mwanadamu kuzoea matatizo. Mungu amemuumba mwanadamu kutatua matatizo. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Na mtu asije akakwambia kaa tu vumilia. Hakuna kukaa mahali pa kuvumilia. Tuko kutatua matatizo, sio kuvumilia. Hivi tunaelewana sawa sawa hapa? Biblia inasema wale wenye ukoma walipoondoka, ghafla wanafika kwenye hema ya Washami. Mungu alienda pamoja nao, akaachilia tetemeko. Hilo sitaki nizungumze, lakini kila nataka kuzungumza hapa, wakiwa wamelala, wakiwa watu wanakula mavi ya njiwa, wenye ukoma alfajiri saa 10, saa 9 za alfajiri, wao wameanza kula ubwabwa, wameanza kula pilao, wameanza kula machapati, wameanza kubeba vitu, wamechimba mahandaki, wamehifadhi fedha na dhahabu, wamehifadhi vitu. Wakati nchi mpaka rais wao, wakati asubuhi anaamka, anafungua, anakunywa maji na mavi ya njiwa. Wakati wafanyabiashara wakiwa wanaleta mavi ya njiwa mjini asubuhi, wanashusha fuso za mavi ya njiwa. My God, my Lord. Na vichwa vya punda. Wenye ukoma wameshajishindia mapaja ya kuku alfajiri na mapema, kwa sababu wamewaza my. Ninataka nikutangazia hata kabla sijaanza kufundisha hapa ya kwamba mwaka 2019 hautakuwa mwaka wa kawaida kwa watu wachache wanaonisikia hapa ambao wanakubali pamoja nami. Haya. Ngoja nikwambie asubuhi na mapema, watu walio wazembe, yani usije ukababaishwa ukavunjika moyo na watu wazembe katika kufikiri, alafu unasema fulani angefikiri. Hakuna fulani kufikiri kwa niaba yako. Ingia kazini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hayo makofi hayatoshi, ungepiga makofi yanayoeleweka. Haleluya. Hoja ya msingi hapa ni hii. Kuna watu mabingwa wa kulaumu leaders, viongozi, watu walioko chini yao. Nasema kama organization hii ningeiongoza mimi, kama ningepewa nafasi. Hakuna kukupa nafasi. Nafasi unayo ya binafsi. Hamtaki. Mtanielewa sawa sawa tu. Haleluya. Kwa maana nyingine, mambo ambayo nchi imeshindwa, jeshi limeshindwa, wizara imeshindwa, serikali imeshindwa, iliwezwa na watu ambao ni wahovyo, lakini wamefikiri kwa dakika chache. My God, my Lord. Na mimi nataka nikuambie, tunataka kuleta mabadiliko ya kihisia. Tunataka kuachilia neema ya mindset, namna ya kubadilisha mindset. The way you change your thinking, you change your life. Kama ukishaamua kubadilisha uwezo wako wa kufikiri, ujue unabadilisha maisha yako. Na ukibadilisha maisha yako, umebadilisha maisha ya familia yako. Ukibadilisha maisha ya familia yako, umebadilisha maisha ya jamii. Ukibadilisha maisha ya jamii, umebadilisha maisha ya nchi. Ukibadilisha nchi, umebadilisha dunia. My God, my Lord. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Hebu inua tena mkono wako, punga pamoja nami, halafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Wenye ukoma ambao hawana jeshi, hawana serikali, hawana muhuri, hawakubaliki kwa torati ya Musa, hawasogeleani pamoja na watu, hawaruhusiwi kusalimiana na watu, wametengwa nje. Na kuambia hivi leo, nashawishika kukuambia, kama ukianza kubadilisha mtazamo wako wa kufikiri, haijalishi hali ya hovyo ulionayo tangu umezaliwa au mwaka uliopita, ghafla unapoanza kufikiri, jambo jipya lazima litokee kwenye maisha yako. Washindi wangempigia Jehova. Haleluya.
Yaani haijalishi historia yako ikoje, haijalishi namna ambavyo binafsi unaonekana au uko, haijalishi namna ambavyo watu wanakuangalia au wanakutazama, haijalishi namna ambavyo unaonekana katika jamii. Kile ambacho nataka kufundisha asubuhi ya leo ni kwamba ni lazima uondokane na mawazo yale yale na uanze kwenda mbele. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Biblia ninayosoma inaniambia alfajiri na mapema. Narudia tena kusema alfajiri na mapema, wakati nchi ikiwa haina majibu, wakati maprofesa wanatafuna mavi ya njiwa, wakati wanajeshi ma major general ambao wangeweza kupigana kuwaondoa hao Washami wakiwa wanakula mavi ya njiwa, wakati even Elisha akiwa hajaelewa kwamba kuna unga mzuri langoni, Biblia inasema wale wenye ukoma walikuwa wana majibu ya maisha yao, walishaanza kula. Kwa maana nyingine, watakaoanza development inaanzia kwa wanaofikiri, si tu kwa wanaoomba. Huwezi kuomba peke yake na ukafikiri development itaanzia kwako. Development, unga mzuri haukuanzia kwa Elisha ijapokuwa aliomba. Ulianzia kwa wenye ukoma ijapokuwa wametengwa na madhabahu. Haijalishi Elisha alikuwa amesimama kwenye madhabahu pamoja na maombi. Ndio maana nazungumza juu ya kuomba na kufikiri, praying and thinking. My God, my Lord. Ngoja nikuambie kitu ili unielewe sawa sawa. Wakati hawa wenye ukoma wanachukua vitu wanavificha, wanachukua hiki wanaweka akiba, wakati wanakula na kunywa ndani ya nchi bado kuna njaa. Lakini kitu cha ajabu ni hiki, usije ukafungwa kufikiri kwa sababu wenye elimu kuliko wewe wameshindwa, wenye cheo kuliko wewe wameshindwa, wenye majina makubwa kuliko wewe wameshindwa. Kwa sababu kuna watu wanasema hata fulani alifikiri, alijaribu akashindwa. Walishindwa wote, lakini wachache wa hovyo waliweza. Mimi nimeamua kujiconnect na wenye ukoma wanne. Kama kuna walio na title zao wabaki nazo, lakini pamoja na uhovyo nilionao, dunia itapinduka. Mai. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Haya ya. Inua mkono wako mpigie Jehova makofi yanayoeleweka ya shangwe. Pamoja na uhovyo nilionao, dunia lazima ipasuke vipande viwili. Lazima mtikisiko utokee, lazima mabadiliko yatokee, lazima watu wawe na majibu katika maisha yao. Wako wapi wanaosema pamoja nami ya kwamba pamoja na uhovyo? Nani alikuambia wewe ni wahovyo? Mimi nataka nikuambie, kama wewe ni unajifikiria ni wahovyo au watu wanakudhania ni wahovyo, acha usimame uionyeshe dunia ya kwamba wewe si wahovyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangepiga makofi. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie wewe sio wahovyo, wewe sio wahovyo. Hata sasa haijalishi watu wameshindwa kiasi gani, mabibi na mabwana. Jana nilizungumza hapa nikasema, je, ikiwa uko chini ya mtu ambaye hana mawazo, inamaanisha kwamba kama director of that company hana mawazo, wewe uliyeko chini yake utaendelea kuishi kwa shida kwa sababu ya mawazo yaliyoko hapo juu? Nataka nikuambie, mawazo ya president wa Israeli yalishindwa, waziri mkuu alishindwa, baraza la mawaziri wameshindwa, bunge limeshindwa, serikali imeshindwa, majeshi yameshindwa, wote wameshindwa, lakini wenye ukoma. Haya ya. Hebu nisaidie kuwapigia high five watu wanne, waambie lakini wenye ukoma, lakini wenye ukoma ambao hawana vidole, hawana miguu, hawawezi kutembea, hawana cheo, lakini wenye ukoma. Hey, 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 hey.
Lakini wenye ukoma, my, my, my. Na mimi ninataka niwaone watu hapa ambao wanasema pengine sina elimu, huo ni ukoma. Sina mtaji, huo ni ukoma. Sina jina, huo ni ukoma. Sieleweki, huo ni ukoma. Nasema tena, pokea neema ya Bwana. Nasema tena, pokea. Piga makofi Yesu asikie. Haya, ya, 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 ya. Piga Yesu asikie. Piga vigelegele. Lakini wenye ukoma, lakini wenye ukoma. Hebu nisaidie kuwatikisa wanne watano, waambie lakini wenye ukoma, lakini wenye ukoma. Alfajiri na mapema wale waliamka wanakula mavi ya njiwa. Wenye ukoma waliamka wanakula supu, wanakula kuku. Haya, ya, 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 ya. Kabla ya mapambazuko, maprofesa wa university walikuwa wanakula mavi ya njiwa. Wasomi wa uchumi, wasomi economisti walikuwa wameamka na mavi ya njiwa. Wenye ukoma waliamka na supu. Yeah! My, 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 my. Imagination. Hebu inua mkono wako, piga makofi Yesu asikie. Imagination will often carry us to the world that never were, but without it we go nowhere. Imagination. Hebu atikise watu wawili watatu, waambie imagination, waambie tena mawazo. Mabibi na mabwana, wakati wote fikra au mawazo hutupeleka kwenye ulimwengu ambao haujakuwamo kamwe, lakini bila fikra au mawazo hatuendi popote. Unapoamua kuwaza, umeanza kwenda popote. Wako wapi watu ambao wananielewa hapa? Haya, ya, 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 ya. Watikise watu wawili watatu, waambie nipishe, nimeamua kwenda popote, ninaamua kwenda popote, ninaamua kwenda popote, ninaamua kwenda. Nisikie sawa sawa. Nchi nzima, mpaka president wa nchi, mpaka bajeti ya Ikulu, mpaka yule mpishi wa rais alinunua unga mzuri kwa shekeli. Wenye ukoma hawajatoa hata jero. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa, ambao wamefikiri nchi nzima ilinunua. Lakini wenye ukoma walikuwa wameweka magunia kwenye mahandaki. Na mimi ninasimama na kuambia yale ambayo nchi nzima wameshindwa, wewe unaweza kwa jina la Yesu. Wewe unaweza kwa jina la Yesu. Wewe unaweza kwa jina la Yesu. Piga makofi Yesu asikie. Piga tena. Haya, ya, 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 ya. Hebu shika kichwa chako, sema mawazo. Shika hilo bichwa lisukume, sema mawazo. Haleluya. Na mimi ninasimama mbele za Bwana wa mabwana, yule Mungu aliyewapa watu hawa akili. Akili ya Mungu ije juu yako. Ninakuombea akili ya Jehova. Naombea na watoto wako akili, naombea na kizazi chako akili. Alafu inua mikono yako, piga makofi ya shangwe. Haleluya. Nchi nzima, nchi nzima walinunua unga kwa shekeli. Wenye ukoma waliofikiri, wenye kufikiri hawajalipa hata senti 5. Wamechukua wakaficha, wakachukua wakaficha, wakala wakanywa. President asubuhi amekula mavi ya njiwa na huko anapigiwa saluti, abaki na saluti zake. Nicho nakuambia hivi, ukiwa chini ya mtu mpuzi usiogope. Yaani ukiwa chini ya mtu ambaye haeleweki usiogope. Mawazo yako yatamsaidia na yeye aache kula mavi ya njiwa. Si kama kuna watu ambao wanaelewa sawa sawa. Wataalam wa mambo ya thinking na dreaming wanasema the dreamers, nisikiliza sawa sawa, the dreamers they are a savior of the world. Savior of the world.
Watu wanaofikiri ni wakombozi wa dunia, haijalishi wamesoma au hawajasoma. Kwa hiyo president wa Israel, alfajiri asubuhi chai na mavi ya njiwa, mchana chai, chakula sijui matembele na mavi ya njiwa. Saa 9 jioni, ilikuwa ni jioni, nasema majira kama jioni, wakati jua linazama, ndio wanakuja kupata unga mzuri kwa shekeli langoni pa Samaria. Once unapoanza kuwaza, wewe ni wa kwanza katika mambo yote, na Mungu Mwenyezi akujaze mambo ya kwanza. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. My time is over unless otherwise. Jioni, simama kwa miguu yako, tunataka kuomba. Simama, simama. Kwa hiyo nakupiga marufuku tangu leo, nisisikie mtu yote akisema ningeshafanya mchungaji, lakini mume wangu. We upone, hakuna ruhusa tena. Ukiwa na mtu aliyeko hapo juu yako wa hovyo, ndio chakula chetu sasa. Yaani hiyo ndio raha. Katika raha, wewe uajiriwe kwenye organization ambayo bosi wako mpuzi, viongozi wako wa hovyo, we hapo ndipo utakapoitangazia dunia kwamba unaweza. Ay, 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 ay. Ay. Inua mkono wako nikuombee. Rudia maneno haya pamoja nami, sema: Bwana Yesu, asante kwa sababu unaishi. Asante kwa sababu unamiliki. Umesema na moyo wangu, nijalie akili, komboa fikra zangu, nisaidie kuwaza. Ninajiunganisha hivi leo kwa damu ya Yesu, mawazo yangu na mawazo ya mbingu kama wenye ukoma wanne, na ukanitumie e Bwana. Ninabadilisha mindset yangu, ninaanza kuomba na kufikiri kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu omba maneno machache. Baba, katika jina la Yesu, ninawaombea watoto wako hawa ninapowafunika asubuhi ya leo wanapokwenda kazini. Ninaomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto na nguvu yako ya kimbingu ikapate kuwafunika watoto wako. Ninaomba uwashike na mkono ulio hodari. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Bwana, uwabariki njiani, uwalinde katika ofisi na kazi za mikono yao. Badilishe mindset za watoto wako. Jambo jipya litokee katika maisha ya watoto wako. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo. Damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Utubarikie Mungu wa utukufu wote, na heshima na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe tangu sasa na hata milele. Baba, ninaomba uzikubali dhabihu na sadaka ambazo watoto wako wanatoa asubuhi ya leo. Hivyo uzibariki kazi ya mikono ya watoto wako, uwatunze na kuwafunika na kuwapandisha. Wape akili na uwezo wa kufikiri tangu sasa na milele. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Yule Mungu aliyeenda na wenye ukoma na aende pamoja nao. Mungu abadilishe mtazamo katika maisha yako. Akubarikie katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na naomba uchukue sadaka yako kwa haraka unapomtolea Bwana dhabihu na sadaka. Ukielekea kazini usikose kufika kesho, usiache kufika pia jioni, lakini naomba hakikisha unawaleta watu. Hebu washuhudie. Fikra, mawazo sio mafundisho ya dini fulani, ni ya wanadamu wote, na Waislamu na Wabudha na Wahindi. Ninaomba washuhudie watu kazini, lakini kufika hapa ukaketi pana tofauti kubwa na ukitusikia ukiwa kwenye radio au kwa YouTube, lakini labda kama uko mbali, lakini kama una access ya kufika, naomba tafadhali jitahidi asubuhi uwepo na jioni uwepo. Mungu akubariki, uende ukauone mkono wa Bwana na uwe na siku ya baraka. Amen.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari Tatembea na Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe Bwana. Hallelujah.
Rafiki yangu wewe, katika
Hey. Safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe pamoja.